Wa Tabora mjini anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kutatua tatizo la upungufu wa walimu wa shule za msingi katika maeneo ya vijijini?
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuajiri walimu wa shule za msingi ambapo katika kipindi cha mwaka 2020/2021 hadi 2022/2023 walimu 16,598 wa shule za msingi waliajiriwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023/2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 wa shule za msingi na sekondari ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu hususan maeneo ya vijijini.
Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Jimbo la Tabora mjini lenye kata 29 na vijiji zaidi ya 43 lina upungufu mkubwa sana wa walimu na hasa vijijini katika kata za Tumbi, lakini katika kata za Itonjanda, Kabila na kata zingine. Kwa mfano kata ya Tumbi shule ya Itema ina wanafunzi 328 lakini ni walimu watatu tu waliopo pale. Serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha katika hizo ajira 12,000 kuipa upendeleo jimbo la Tabora mjini ili kupata walimu wa kutosha? Swali la pili, kwa kuwa walimu wengi hawapendi kwenda vijijini na wamejaa shule za mjini, je, serikali ina mpango gani wa kuweka vivutio ambavyo vitawafanya walimu wengi wapende kukaa vijijini kama ambavyo wamejaa katika shule za mjini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri. Kuhusiana na swali lake la kwanza, Mheshimiwa mbunge, Manispaa ya Tabora ina uhitaji wa walimu 778 na walimu waliopo ni 702, kwa hiyo kuna upungufu wa walimu 85. Lakini katika shule za msingi mahitaji ya walimu ni 1214, walimu waliopo ni 901, kwa hiyo kuna upungufu wa walimu 313. Mheshimiwa mbunge, kama nilivyotangulia kujibu kwenye majibu ya msingi ni kwamba katika mwaka wa fedha unaokuja, katika awamu inayokuja, serikali ina mpango wa kuajiri walimu 12,000. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na wewe utapata mgao wa walimu katika walimu hawa watakaoajiriwa. Lakini mgao huo utazingatia uwiano wa kila mkoa, utazingatia uwiano katika halmashauri, mahitaji katika shule na maeneo tofauti tofauti, ili maeneo yote ya Tanzania yaweze kupata mgao huo wa walimu. Lakini kuhakikishia na wewe Mheshimiwa mbunge, katika jimbo lako utapata mgao huo. Lakini kuhusu swali lako la pili, tunatoa maelekezo na tumekuwa tukisisitiza halmashauri ziweze kufanya msawazo wa walimu. Yaani walimu wale ambao wapo kwenye maeneo ya mjini alafu kuna uhitaji mkubwa wa walimu kwenye maeneo ya vijijini, basi halmashauri zinaweza kufanya msawazo kwa kupunguza walimu kuwapeleka vijijini ili kupunguza ukali wa upungufu huko kwenye maeneo ya vijijini. Kwa hiyo serikali pia inaendelea kuhakikisha inaboresha mazingira ya kufundishia na ya kujifunzia kwenye maeneo ya vijijini, na ndio maana kwenye mradi wa SEQUIP, lakini kwenye mradi wa GPE TSP serikali imekuwa ikiwekeza zaidi katika kujenga nyumba za walimu, lakini kuimarisha miundombinu, kuiboresha miundombinu ya shule. Kwa hiyo serikali kwa kutumia mbinu hizo inajitahidi sana kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri ambayo yatawavutia walimu kuweza kufanya kazi pia vijijini ili kupunguza ule upungufu wa walimu katika maeneo ya vijijini.
Mheshimiwa Waziri, kuna walimu wanajitolea kwa miaka mingi sana kwenye shule zetu. Zinapokuja ajira hawafikiriwi, mnafikiria watu wapya kabisa ambao ndio mnawaajiri. Hii si sawa, na tulishawahi kushauri wekeni data ya walimu wote wanajitolea, nafasi zinapokuja wapewe wao kipaumbele, sababu tayari wameshaonyesha uwezo, uzalendo na utiifu. Mheshimiwa Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kumsisitiza Mheshimiwa Waziri kwa walimu wanaojitolea. Katika wilaya ya Rungwe kuna walimu waliojitolea zaidi ya miaka 3. Ajira mpya zitakapokuja, mnaonaje mkaitazama jimbo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia mwongozo wako na ushauri wako kwetu na nikiwa na mjibu Mheshimiwa mbunge pia, tumepokea hayo mawazo na maoni mazuri sana ya kuweza kuwatizama wale walimu wanaojitolea ili na wenyewe waweze kupata nafasi ya kuajiriwa katika ajira mpya. Sisi kama serikali tumepokea, tutashirikiana na wenzetu wa utumishi kulichakata na kuona namna nzuri ya utekelezaji wake.
Asante. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Taska Mbogo.